Mwanamichezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Nipo na shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama GB64. Kwema
Ah, kwema kabisa.
bwana? Baada ya maneno mengi, kelele nyingi kuhusiana na Elie Mpanzu kuhusishwa na klabu ya Young Africans, hatimaye juzi ameongeza mkataba wa miaka 2. Pengine taarifa hiyo umeipokeaje? Na wana Simba baadhi yao wamefurahia na wengine walishamkatia tamaa kwamba alikuwa tayari wanasema wana mapenzi na klabu ya Young Africans.
Ah, unajua siku zote hawa ndugu zetu hawa wao wapo ni watu wa kunyemelea nyemelea, wapo kama mafisi. Unajua fisi siku zote akimwona mwanadamu anatembea mikono inacheza, basi anachukulia mkono utadondoka muda wote. Kwa hiyo wao utakuta fisi anamfuatilia yule mwanadamu mpaka mwanadamu anaingia ndani kwake, anafunga mlango, fisi ndo anakata tamaa, anageuka. Kwa hiyo alichofanyiwa ndo amefanyiwa hicho. Kwa hiyo sisi kikubwa tunampongeza kwanza nani? Tunampongeza bosi wetu. Kiuhalisia kwa wanasimba ambao tulikuwa tunafahamu nini kinachoendelea, sawa, kwa Elie Mpanzu, wala tulikuwa hatuna mashaka, tulikuwa tunajua kabisa kwamba Elie Mpanzu muda wowote atarudi katika nini, katika ile status yake, kwa sababu Elie Mpanzu amekutwa na matatizo. Kwa hiyo watu wa Simba wengi walikuwa hawaelewi. Elie Mpanzu aliuguza kwa muda mrefu mtoto wake, akaja mtoto wake akafariki. Kwa hiyo kisaikolojia, sawa, hakuwa vizuri kichwani, kwa sababu mpira ni mchezo wa kichwa. Uwezo ukacheza mpira kama kichwa chako hakiko nini, hakiko vizuri. Na ndio maana hata FIFA waliweka sheria na kanuni, sawa, kuna kitu kinachoitwa nini, termination of contract. Mchezaji ana uwezo wa kuvunja mkataba na kununua mkataba wake pindi atakapokuwa hana furaha. Sasa wewe jiulize, mpaka FIFA anakuwekea kama una furaha unatakiwa uondoke kwenye hiyo klabu, utafute klabu ambayo itakupa nini, itakupa furaha. Kwa hiyo moja kwa moja mpira ina maana ni mchezo wa kisaikolojia. Sawa, kwa hiyo kichwa chako lazima kiwe kizuri ndio uweze kucheza nini, kucheza mpira. Kwa hiyo Mpanzu alikutwa na madhira hayo, kwa hiyo kisaikolojia kichwa chake hakikuwa vizuri, na hii hali ilishawahi kumkuta hata Mwamnyeto. Sawa, Mwamnyeto alishawahi kukutana na hali kama hii, akawa anafungisha magoli mpaka watu wakampa jina la nini la Magwaya. Kipindi kile Magwaya Manchester anafungisha magoli. Kwa sababu gani? Mwamnyeto alifiwa na mkewe, sawa, alifiwa na nani? Na mtoto wake, yani wote kwa pamoja, yani concurrent. Kwa hiyo ile ikampelekea kisaikolojia akawa yuko vizuri, matokeo yake ikapelekea akapoteza uelekeo katika kufocus katika kucheza nini, kucheza mpira. Lakini mwisho wa siku alikaa vizuri na walimu wa saikolojia walifanya vizuri chini ya Nasreddine Nabi, wakakaa naye hatimaye akarudi, na sasa hivi Mwamnyeto ndio timu tunamtegemea, ndio beki wa timu ya nini, timu ya taifa. Kwa hiyo tungekata tamaa kipindi kile, watu wa michezo, watu wa mpira kama walivyokata tamaa watu wa Yanga, na maana Mwamnyeto tungekuwa tushafanya nini, tushampoteza. Lakini kwa sababu watu wa mpira tulikuwepo na tulijua situation iliyomkuta, tuliwafundisha watu, tuliwaelekeza watu, hatimaye Yanga pamoja na mwalimu wao wakarudi mchezoni, wakamrudisha mchezoni Mwamnyeto. Mwamnyeto anaendelea kucheza mpira mpaka sasa hivi. Ndio kilichotokea kwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo Elie Mpanzu tunawashukuru mashabiki wa Simba, hawakumvunja moyo, walimpa moyo, umeelewa, kipindi chote anapotea mpaka ilifikia mahala mpaka Mpanzu akawa